Welcome back to News Hour. Let's talk about a phenomena that has characterized most parts of this country. The number of displaced households from the ongoing floods in the country have increased by 4,334. That's in the last 24 hours alone. Now, the government spokesperson, Isaac Mwaura, has, however, assured that the government will disburse about 625.8 million shillings to benefit approximately 500,000 people in 8 counties under the cash transfer program. Remember, 36 counties have been affected. Now, the government further says it's fighting to control the increasing cases of waterborne diseases in the flooded areas.
Tunatumai kwamba serikali itaweza kupatia watu zaidi ya 500,000 kitita cha shilingi milioni 650 ili kuweza kuwasaidia kununua chakula katika kaunti 8 ambazo zimetajwa katika arifa hii. Hili litasaidia sana kwa sababu watu wengi hawana fedha. Utaona hivi karibuni kwamba serikali itatoa mikakati ya vile ambavyo chakula kitaweza kusafirishwa ili tuweze kuwasaidia Wakenya. Tunatoa tahadhari kama ifuatavyo. Mwanzo, wale ambao wanatumia bodaboda na madereva, tafadhali tunawaomba msiweze kuingia katika maji ambayo pengine ni mto ambao umevuja mipaka, kwa sababu hiyo ni tahadhari. Usijaribu kutumia gari lako ama bodaboda kuvuka mto. Kama umewekwa mahali maji yamekuzunguka, afadhali uanze kuomba usaidizi kutoka pale, lakini usijaribu kujipitisha wewe mwenyewe. Jambo la pili pia ni kusema sasa hivi kwa sababu kumekuwa na kuzorota kwa usalama kiasi cha haja, tafadhali tunaona kwamba magaidi fulani especially ama hususan katika kaskazini mashariki wanaweza kuchukua nafasi hiyo ili kuweza kufanya yale ambayo wanaweza kufanya, lakini tunaomba, hiyo ni tahadhari ambayo tunasema.